Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo ninawaletea ndoto ambazo hizi kama utamotea mtu basi nenda haraka kamwambie na umfanyie dua ya daf'ul balaa. Ndio maana tukaelekezwa na Mtume siku zote, hata yule ambaye anaifasiri ndoto. Mfano, umemfuata mtu, bwana, mimi nimeota hivi, nimeota hivi, nimeota hivi, ukataka akupe fasiri yake, basi jambo la kwanza lazima akwambie maneno haya: khairan tatalaka au sharran tatawaqa. Lazima aseme maneno haya, khairan tatalaka au sharra tatawaqa. Bi maana yake nini? Hii ndoto unanihadithia, kama ina shari basi Mwenyezi Mungu akuepushe nayo, na kama ina kheri basi Mwenyezi Mungu akukutanishe nayo. Haya ni maneno mazuri sana yaseme yule ambaye anakwenda kufasiri ndoto yako. Kwa ukiona umemuotea mtu ndoto hizi, hujaota wewe ukamuotea mtu hizi, basi haraka kamfahamishe na asome dua za daf'ul bala, dua za kuondosha mabalaa. Na hapa tuelewane Waislamu, dua inaweza ikabadili kadari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu ambacho kinaweza kibadili kadari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa dua. Ndio maana tunasema siku zote ukiota ndoto mbaya haraka fanya dua. Fanya dua Sheikh. Sasa leo ninakwenda kukuelezea ndoto tano ambazo hizi kama utamuotea mtu basi haraka nenda mfate na mfahamishe, ikiwezekana basi mfanye dua au afanye dua ya daf'ul balaa, dua ya kuondoa mabalaa. Twende nikazikutajia hizi ndoto inshallah, moja baada nyingine mpaka zote hizi tano uweze kuzielewa na uweze kujiepusha nazo, ama ufanye dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kuna shari basi Allah shari hiyo akukinge nayo. Na hapa ndio tangazie wale Waislamu au wataso kwa Waislamu ambao wanapenda kujiunga katika dua yetu kufunga mwaka ambayo tutaifanya tarehe 25 mwezi huu wa 6, basi utanipigia katika namba yangu hii ama utatuma message, utapewa utaratibu wa kujiunga katika dua hiyo. Namba ya kupiga ni 0788 90 51 51 ama Vodacom ni 0793 052 052. Utapewa utaratibu wa kujiunga na dua hiyo. Tuanze ya kwanza. Ya kwanza, ukilala alafu kaota unalia, lakini kilio chako kikiambatana na kelele, kilio chako kikiambatana na kelele, basi ndoto hii inaashiria ni huzuni itakayokutokea, majanga na mateso ndani yake yatakuwa na kupata. Ukiota unalia lakini kilio chake hakina kelele, basi huzuni, majanga na mateso ambayo kwamba yatakayokupata. Hii ndio ishara, ndio maana yake. Na kama utakuwa kilio hiki umemwotea mtu mwingine, yani umelia lakini unamlilia mtu mwingine, basi huyo mtu mfate, nenda akamweleze na afanye dua ya daf'ul balaa, ya kuondoa mabalaa. Ya pili, ukiota unamlilia mtu sasa moja kwa moja, yani umelala ukaota unamlilia mtu moja kwa moja, basi yeyote kila atakayeota anamlilia mtu moja kwa moja, hii inabashiri mtu huyo uliomotea ataingia katika dhiki, ataingia katika shida na atakaingia katika matatizo na mateso yaliyokuwa makubwa sana katika maisha yake. Kwa hiyo kama utakuwa umemotea mtu hii, basi haraka mfate, nenda kamfahamishe, na inshallah afanye dua ya daf'ul balaa, Mwenyezi Mungu amuondolee na mabalaa. Hii ya kwanza, ukijiotea wewe mwenyewe unalia, ukajiotea wewe mwenyewe unalia, kilio chako kimeambatana na kelele, basi ni ishara ya huzuni itakayokutokea na ni ishara ya matatizo na shida itakayokutokea. Lakini ukiota unalia sasa, lakini kilio chako unamlilia mtu mwingine, basi ni ishara ya mtu huyo kuwe kwamba kuna dhiki, mateso, huzuni atakwenda kuipata biidhnillahi taala. Kwa hiyo haraka mfuate na nenda kamwombee dua Mwenyezi Mungu amtoe katika hali hiyo. Ya tatu, ukiota unashuka kwenye kipando, mfano gari, ndege, si baskeli, pikipiki, unaota unashuka kwenye kipando, tafsiri yake utaporomoka kimaisha. Kama ulikuwa na mali, basi inshallah mali yako hiyo itakutoka. Kama ulikuwa mzima una afya njema, basi huenda ukaathirika katika swala zima la afya ukaumwa, ama unaweza ukaachana na mke wako katika ndoa, kadhalika na kadhalika. Lakini ndoto ambayo inaibashiri mtu kuporomoka katika hali fulani kuja katika hali fulani. Kwa hiyo kama itakuwa umemotea mtu, basi nenda kamwambie haraka na afanye dua ya daf'ul balaa haraka sana. Hakuna kinachoweza kubadili kadari ya Mwenyezi Mungu isipokuwa dua. Mfate, mweleze na ajiepushe na afanye dua ya kujikinga na mabalaa hayo. Lakini nne, Ukiota uko makaburini, yani wewe umelala alafu ukajikuta unaota uko wapi? Makaburini, aidha unatembea au umesimama. Ukiota uko makaburini, hii ni ndoto inaashiria kwamba wewe umerogwa, lakini kuroga kwake zimechukuliwa athari katika mwili wako, aidha nywele, aidha sehemu ya nguo, aidha athari yote katika mwili wako imechukuliwa. Na huu ni uchawi mbaya sana kwa mtu atakayerogwa uchawi huu. Kunyanyuka afanye kazi kweli kweli, yani afanye kazi kubwa sana kunyanyuka, ataharibikiwa sana mtu mwenye hali kama hizi. Kwa hiyo hii ndoto kama inakujia zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili, basi haraka fanya dua dafa balaa. Na kama utakuwa umemwotea mtu yuko makaburini, ndugu yako, jamaa yako, basi mfuate, mweleze na afanye dua ya daful balaa. Lakini ya tano na ya mwisho, ukiota unabeba jeneza, yani umebeba jeneza, basi elewa kwamba wewe umepigwa na wachawi tayari, ushatengenezwa ndugu yangu, tayari ushawekwa sawa wewe, bimaana umekuwa kama vile lijisukule, yani jitu ambalo hata halieleweki, yani itakuwa jitu ambalo kama vile zezeta fulani, jitu ambalo kama mwehu fulani, yani mpaka jamaa zako ndugu zako wanaweza kukushangaa, mbona ndugu yetu siku hizi haeleweki? Jitazame sana ukiota hii ndoto. Ukiona mara kwanza umeiota, mara pili kajirejea, basi haraka fanya dua, na kama uwezi basi waendee wataalamu wanifahamu kufanya dua, na kama itakuwa umemwotea mtu mwingine basi mfate inshallah afanye dua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.